Hapa kijiti. Leo ndio navaa jezi leo. Jezi ya John John.
Leo nasoma habari za michezo na burudani.
Tuone kama unaweza leo.
Naam. Mtazamaji, tugeukie habari za michezo na burudani usiku, ambapo serikali imemfungia rais wa shirikisho la ngumi za kulipwa nchini PST Emmanuel Mrundwa kwa muda wa miaka 5 kwa kutojihusisha na mchezo wa ngumi nchini ndani na nje ya Tanzania baada ya kuwachezesha watoto wenye umri chini ya miaka 10. Mwanamichezo wetu Malio Cheto anayo taarifa kamili.
Siku 17 tangu shirikisho la ngumi za kulipwa PST kuwapandisha ulingoni na kupigana watoto wenye umri chini ya miaka 10 Hemedi Adam wa Dar es Salaam na Sadri Abdalla kutoka Zanzibar, serikali imelifungia shirikisho hilo na viongozi wake kutoshiriki katika masumbwi ndani na nje ya Tanzania. Akitangaza uamuzi huo wa kulifungia shirikisho hilo na viongozi wake mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, katibu mkuu wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Mohamed Kiganja amesema viongozi wa PST Emmanuel Mrundwa na katibu wake Anton Ruta haruhusiwi kujihusisha na ngumi za kulipwa ndani na nje baada ya kuwachezesha watoto kinyume cha katiba ya nchi na mikataba ya kimataifa inayokataza ajira kwa watoto.
Tamko la serikali dhidi ya PST kwa Bwana Emmanuel Mrundwa kwamba serikali imemsimamisha shughuli za jina la biashara PST ambazo zinaratibiwa na Bwana Emmanuel Mrundwa kuanzia leo tarehe 31 Mei 2016 mpaka tarehe 31 Mei 2020.
Kiganja amesema licha ya Mrundwa kujitetea kwamba aliwachezesha watoto hao kwa lengo la kuendeleza mchezo huo, utetezi huo haubadilishi maamuzi ya serikali, kwani shirikisho lao sio la kukuza ngumi bali la kujitafutia fedha. Hivyo Mrundwa ameondolewa ukatibu wa kamati iliyokuwa imeundwa kusimamia ngumi za kulipwa nchini.
Kwa sababu kuendeleza maanake wanakuwa na vijana, unakuwa na jimu zako, unawaendeleza kuanzia kiasi umri fulani unakwenda nao. Wale wanakwenda nao mtaani. Mimi nafika tu mtaani, bwana ndio ngumi ndio. Pima uzito, leta viatu vyako, maliza, vua shati, kapigana. Ndio wanachofanya. Kwa hiyo mtu akisema kwamba kwa kumfungia ataua ngumi, yaani mchezo wa ngumi utakufa, na mimi nasema wacha ufe. Kama kumfungia yeye mchezo utakufa, wacha ufe. Lakini hatuwezi tukakubali tunavunjiwa heshima ndani ya nchi yetu.
Kwa upande wake, rais wa TPBO Yasin Abdalla amesema vyama vya ngumi za kulipwa hapa nchini vilikuwa vinajifanyia mambo kienyeji, hivyo vinatakiwa kubadilika.
Muelewe kuanzia leo kwamba ngumi za kulipwa ni ajira, na dunia nzima inapiga vita ajira kwa watoto wadogo. Bondia mwenyewe mkubwa mwenye kazi yake ya kupigana, ikifika siku ya kupima uzito anaogopa, kwa sababu mchezo wa kutisha. Kwa hiyo lazima tuwaonee huruma watoto wadogo, tuwalee vizuri ili wasome vizuri kwa mustakabali wa maisha yao ya baadaye.
Mapambano ya ngumi yaliyosababisha PST kufungiwa yalifanyika Mei 14 kwenye uwanja wa ndani wa Taifa baada ya kuwachezesha watoto Hemed Adam na Sadri Abdalla, huku pia wakimtumia binti mdogo kuonyesha kibao cha kuonyesha raundi za pambano kati ya Thomas Mashali wa Tanzania na Sajid Mahreb wa Irani, kinyume cha sheria za kimataifa zinazopinga ajira kwa watoto. Malio Cheto, TBC, Dar es Salaam.